Kwa nikaamua sasa kuanza kujifunza zaidi kiini cha mgogoro huu, lakini nikabaini kwamba hapa kuna mambo mengi yanayoendelea. Mojawapo kubwa ni rushwa ya mwekezaji ambaye amewekeza kwenye hili eneo la square mita za kilomita za mraba 1500 ndani ya tarafa hii ya Loliondo, na tuhuma hizi za rushwa zimekuwepo kwa muda mrefu, hazikuwepo hii juzi baada ya mimi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Tuhuma za rushwa zimekuwepo toka mwaka 92 ameingia katika eneo hili. Nimeamua rasmi kuanzia sasa hivi, kuanzia pale nilipotamka wa kwanza mkurugenzi wa wanyamapori wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Alexander Songorwa nimemsimamisha kazi, na nimemsimamisha kazi baada ya kujiridhisha kwamba anahusika kwa kiasi kikubwa katika.